Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema nimesulubiwa.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nimesulubiwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaelewa wewe uliyeko hapa siye yule ambaye kabla hajamwamini Yesu Kristo. Kwa sababu ule mwili na ile namna ilizikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ilisulubiwa pamoja na Kristo, ikazikwa pamoja na Kristo, na alipofufuka ulifufuka mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesulubiwa, sema na mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Haleluya. Na mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, sijafa, ni hai.
Sema sijafa, ni hai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wala si mimi tena.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sio mimi tena, sio mimi. Sema sio mimi tena.
Sio mimi tena,
Mwambie jirani yako sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Unavyoniona hivi, sio mimi tena, ni Kristo hai ndani yangu.
Unavyoniona sio mimi tena, ni Kristo yu hai ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema na uhai nilionao sasa, uhai wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Haleluya.
Sio kwamba nimesulubiwa nimekufa, nilifufuka pamoja na Kristo. Na nilipofufuka pamoja naye, sio kwamba nilifufuka na uhai ule wa zamani, nilifufuka na uhai mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Unaelewa Kristo yu hai ndani yako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi vitu havitatokea tu.
Haleluya.
Na ndio maana huwa nasisitiza maana ya kutafakari. Litafakari mfano huu mstari, Kristo yu hai ndani yangu. Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaweza ukarudia hata mara 5 mara 6, Kristo yu hai. Sema Kristo yu hai ndani yangu.
Kristo yu hai ndani yangu.
Oh, sema tena Kristo yu hai ndani yangu.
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 Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Unajua kwa nini Yesu alirudia mara kwa mara ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake? Yalikuwa ni maungamo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na wewe inapaswa kuwa hivyo, kwa sababu ni lazima hadi mifupa yako ielewe ya kwamba Kristo ni uhai wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mifupa yangu inatakiwa ielewe ya kwamba Kristo ni uhai wangu.
Haleluya. Mifupa yangu inatakiwa ielewe kwamba Kristo yu hai ndani.
Damu yangu inatakiwa ielewe.
Damu yangu inatakiwa ielewe.
Sema damu inauelewa? Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mifupa inaelewa? Ndiyo. Kila kitu kinasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila kitu kinasikia. Na kinasikia nini? Neno. Biblia inasema vyote viliumbwa kwa ajili yake. Na kwa nini? Kwa njia yake.
Kwa njia.
Kwa kila kitu kilichoko ulimwenguni kinasikia sauti. Na ni sauti gani? Ya neno la Mungu. Ndilo ambalo tunalisema, neno lililo karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Kristo yu hai ndani yangu, ndani ya mifupa yangu, ndani ya maini yangu, ndani ya figo zangu, yu hai ndani yangu.
Kristo yu hai ndani yangu, ndani ya mifupa yangu, ndani ya maini yangu, ndani ya figo zangu, yu hai ndani yangu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaelewa, nakwambia ukitafakari hivi utajiona zaidi ya mwanadamu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Utajiona zaidi ya mwanadamu. Namna itakayo inaendelea ndani ya mwili wako, utaelewa wewe sio wa kawaida. Come on, come on. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sio wa kawaida.
Haleluya. Mimi sio wa kawaida.
Unajua shetani anapandikiza hivi vitu siri za Mungu kwa watu wa giza. Kwa mfano umewasikia watu wanaitwa wa yoga, wanafanya yoga. Umewahi kusikia yoga?
Yes.
Nyinyi ni washamba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Umewahi kusikia yoga? Mtu anakaa tu kimya hivi, anakunja miguu kama anatulia, lakini kuna kitu anawaambia tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asichojua vile ambavyo anaweka akili yake, usikivu wake katika jambo fulani, namna fulani anafungua roho yake.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni rahisi, kwa sababu hana nuru ya Mungu, hana kweli ya Mungu ndani yake, ni rahisi kwa maroho ya giza kuingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunatakiwa tulitafakari neno lile, lile neno la kweli ambalo ni nuru yetu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, ambalo ni uzima wetu.
Hallelujah.
Kwa kadri tunavyolitafakari linaingia katika mifupa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Linaingia katika mishipa yetu, linaingia katika kila kitu chetu.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kile kisichoendana na Mungu ndani yetu kinaondolewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Miaka mingi iliyopita niligundua hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I discovered this. Nilipogundua nikasema basi sitaumwa tena maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa dhaifu tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipa ufahamu zaidi kwenye mambo ya uchumi, nikaelewa nini cha kufanya. Nitakufundisha Alhamisi na Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua okay, sitakuja kufilisika kamwe katika maisha yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sitakuwa mwathirika kamwe katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu asiyesema uongo alimwambia Yoshua, uyatafakari haya, ukae katika haya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi?
Hallelujah.
Kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa.
Kinywani mwako yaliyoandikwa.
Ambia ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Njia.
Unataka kufanikiwa? Useme Baba wewe nifanikishe, nisaidie, nionekane, nitokee.
Hallelujah.
Wewe ni mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana.
Kwa shika kile ambacho anakuambia. Pia nimekuja kwako nimekupa ATM card. Nakwambia huu kuna pesa zote unazohitaji. Na namba ya siri ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ruksa muda wote kutoa chochote kilichomo humo. Dakika 10 baadaye, Baba, nina shida mwenzio, naomba nisaidie. Ukiona haitoshi unaanza kulia, mbona mimi nateseka hivi? Utajua kuna matatizo. Dishi halijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaweza ukaenda ukamla na makofi kabisa, wewe unanisumbua. Ndivyo ambavyo wengi mnafanya kwa kutokuwa na ufahamu. Yoshua 1 mstari wa 8, tusome hapo. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Yoshua 1 mstari ule wa 8. Unajua Musa amekufa. Sasa Mungu anamwandaa mtu anaitwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Masihi.
Hallelujah.
Yoshua anainuka kwa ajili ya kuwatoa wana Israeli na kuwaingiza katika nchi ile ya ahadi. Sasa Mungu anampa siri ambayo walikuwa hawaijui wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni Musa tu ambaye Mungu, Biblia inasema Musa alielewa njia za Mungu. Wana wa Israeli walielewa matendo ya Mungu. Kwa Mungu anamuonyesha njia za Musa, namna ambavyo alikuwa na Musa. Anamwambia kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, anasema kitabu hiki
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hamwambii Bwana kuna fimbo ile ya Musa iko sehemu, kaichukue. Wewe ukipita tu popote utakapoichezesha itafanya kazi. Kwa sababu ilikuwepo fimbo ya Musa, Bwana Yesu asifiwe, ambayo ilipasua bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ile fimbo ambayo aliangusha ikameza nyoka wote wa Farao.
Hallelujah.
Lakini hakumwambia hiyo. Hakumpa siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akamwambia kitabu hiki cha Torati Kisiondoke wapi?
Kinywani mwangu.
Sema kisiondoke kinywani mwangu.
Kisiondoke kinywani mwangu.
Sema tena kisiondoke kinywani mwangu.
Kisiondoke kinywani mwangu.
Anasema bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku.
Usiku.
Maana hata ukiota ndoto walikuwa wote, hey, Kristo ni uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Itatokeaje? Ni kwa wewe kuyaongea mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema ndipo mimi Mungu nitakapoifanikisha njia yako.
Haleluya. Hapana.
Nilikuwa mnamsomea mtu hapa. Anasema ndipo mimi Mungu nitakapoifanikisha njia yako.
Hapana.
Mimi na mwanafunzi mmoja tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasemaje hapo? Ndipo mimi Mungu nitakapoifanikisha njia yako.
Hapana.
Bali
Ndipo utakapoifanikisha.
uta, sema uta.
Uta.
Yaani sema nita.
Nita.
Nitaifanikisha njia yangu.
Nitaifanikisha njia yangu.
Nitastawi sana.
Nitastawi sana.
Sasa ni juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sema Kristo ni uhai wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema tena Kristo ni uhai wangu.
Kristo ni uhai wangu.
Oh, sema tena Kristo ni uhai wangu.
Kristo ni uhai wangu.
Sema tena Kristo ni uhai wangu.
Kristo ni uhai wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kristo yu hai ndani yangu. Biblia inatueleza Paulo aligongwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuanza shindwa shetani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aligongwa na nyoka, akamchukua akamtupa huko, akaendelea na kazi yake. Ilikuwaje? Uhai uliokuwa ndani yake haukuwa wa kawaida.
Haleluya.
Sumu haikuweza kudhuru ule uhai ulioko wapi?
Ndani.
Ndani yake. Unanisikia mtu wa Mungu?
Haleluya.
Anasema ninyi ni miungu na wana walio juu. Wale watu walipomuona hivi wakaanza kuabudu, wakaanza kusujudu, wakasema leo tumetembelewa na miungu. Akamwambia Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Sema habari njema za ufalme wa Mungu.
Habari njema za ufalme wa Mungu.
Sasa huyu mtu ndo anasema uhai nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Hebu sema imani ya mwana wa Mungu.
Imani ya mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilikwambia kwamba Yesu alikuwa na imani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Alikuwa na imani na wewe, ana imani na sisi sote ya vile ambavyo tutakuwa.
Bwana Yesu.
Na nikakueleza ya kwamba anaposema mwana wa Mungu, sio tu kwamba mtoto aliyezaliwa na Mungu, lakini ni Mungu ndani ya mwili wa mtu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa Yesu alikuwa na imani hii wakati yuko msalabani, katika mateso yale, katika namna alizopitia, aliona ya kwamba analeta watu wengi wa tofauti.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Analeta watu wengi walio hodari. Hebu sema walio hodari.
Walio hodari.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio tena kizazi cha kushindwa, sio tena kizazi cha kupungukiwa, sio kizazi tena kidhaifu, hapana. Ni watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tulizaliwa upya, tulizaliwa mara ya pili.
Haleluya.
Kama ilikuwa ni swala tu la kutusamehe dhambi, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kama ilikuwa ni swala tu hilo, tusingezaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ingeishia kule kwa Adam. Yani Mungu angemsamehe tu Adam, amwambie okay, nimekusamehe usirudie tena. Lakini hilo lisingetatua tatizo, kwa sababu Adam angeanguka tena na tena. Lakini ili Mungu alete suluhisho la kudumu, alituzaa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nimezaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu. Nimezaliwa mara ya pili.
Oh, sema mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena nimezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu.
Nimezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu.
Nimezaliwa mara ya pili, ni kiumbe kipya.
Nimezaliwa mara ya pili. Ni kiumbe kipya.
Sasa kwa tumezaliwa mara ya pili sio kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alimwambia Nikodemo, sharti uzaliwe mara ya pili. Akasema mimi ni mzee, ninawezaje kurudi tumboni mwa mama yangu nizaliwe? Akamwambia kilichozaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni mwili.
Ni roho.
Kwa sio kwa habari ya kuzaliwa kimwili, ila roho yako imezaliwa mara ya pili. Roho yako inazaliwa mara ya pili, na ikishazaliwa mara ya pili inakuja na uhai tofauti. Sema uhai tofauti.
Uhai tofauti uliokuwa ndani ya uko ndani yangu sasa.
Uliokuwa ndani ya Kristo uko ndani yangu sasa. Sema tena, uhai ule uliokuwa ndani ya Kristo uko ndani yangu sasa, unafanya kazi ndani yangu sasa.
Uhai ule uliokuwa ndani ya Kristo uko ndani yangu sasa. Unafanya kazi ndani yangu sasa.
Kwa ndio maana Mkristo anakuwa ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini?
Haleluya. Kiumbe
Kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Kwa sasa niko ndani ya Kristo, niko mpya, nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mpya, nina uhai wa tofauti. Na unaelewa huu uhai una nguvu kuliko dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tulizaliwa mara ya pili, kwa sababu sasa ameleta upgrade kiasi kwamba Biblia inasema dhambi haitawatawala ninyi tena.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Huu uhai una nguvu kuliko magonjwa.
Haleluya.
Ndio maana akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Sema mimi sio wa kawaida.
Haleluya. Mimi sio wa kawaida.
Sema tena mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Kwa hiyo usipojielewa utaishi tofauti sana. Na ndio maana nasisitiza hivi. Usipoelewa wewe ni nani, utaishi tofauti. Na dunia inakujaza ufahamu wa kila namna za dunia ili kukudumaza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inakujaza ufahamu wa kila namna ili kudumaza akili yako, kudumaza ufahamu wako. Lakini ili uweze kushinda mifumo ya ulimwengu lazima uwe na fikra za tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ufahamu wa tofauti. Kwa imani ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uhai mlio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uhai nilio nao una nguvu kuliko mifumo ya ulimwengu huu.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema uhai nilio nao una nguvu kuliko mifumo ya ulimwengu huu.
Haleluya. Uhai nilio nao una nguvu kuliko mifumo ya ulimwengu huu.
Unajua, nikuelezee tu kwa uchache. Mtu akitaka kufanikiwa akienda kwa shetani, kuna namna wanampika kumwandaa, wanamuogesha madawa, wanamfanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuongeza namna fulani, akija kwenye biashara iwe na mvuto zaidi, iwe na namna fulani zaidi.
Haleluya.
Lakini huo ni uongo wa adui. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Ukiruhusu neno la Mungu likushughulikie, utashangaa matokeo utakayorudi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema niruhusu neno la Mungu linishughulikie, lifanye kazi ndani yangu, lifanye kazi ndani yangu.
Haleluya. Niruhusu neno la Mungu linishughulikie, lifanye kazi ndani yangu, lifanye kazi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Niruhusu, utaona chochote kile utakachokifanya kitakuwa na matokeo. Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa katika nini?
Kando ya vijito vya maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uzao matunda yake kwa nini?
Kwa majira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kila atakalolifanya litafanikiwa.
Haleluya. Litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri, Zaburi 1 mstari wa kwanza, utasoma kwa wakati wako, mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Haleluya.
Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Za
Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo ifanyeje?
impendezayo.
Nayo huitafakari mchana na usiku. Hebu angalia. Kwa huyu ni Daudi, naye amegundua ufunguo ni kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uitafakari mchana na usiku.
Haleluya.
Ndio Daudi anasema, hey, nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu, kwa sababu neno lako ndilo nilitafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema nina ufahamu mwingi kuliko wazee.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, wazee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hekima haiji kwa umri, hekima inakuja kwa kumjua Yesu Kristo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani kama mtu hamjui Yesu, hana hekima bado. Hamjasikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kama mtu bado hajamjua Yesu, hana hekima. Kwa sababu hekima ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Cha maarifa. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sema Kristo ni hekima yangu.
Kristo ni hekima yangu.
Sema tena Kristo ni hekima yangu.
Kristo ni hekima yangu.
Sema tena Kristo ni hekima yangu itokayo kwa Mungu.
Kristo ni hekima yangu itokayo kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo uhai tulionao katika mwili ni zaidi ya mfumo wa ulimwengu. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 tulisoma wiki iliyopita mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 4 anasema, kwa maana kila kitu,
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Hebu simama kwanza. Anasema kila Hebu sema kila kitu.
Kitu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maana yake chochote kile kilichozaliwa na Mungu ni size kubwa ya ulimwengu. Ulimwengu hauwezi ukakimudu. Ulimwengu hauwezi ukakizuia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Chochote kile kilichozaliwa na Mungu tayari kina faida ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aha, anasema okay. Endelea, anasema na huku
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sema imani yangu.
Imani yangu.
Imani yangu.
Imani yangu.
Ndio maana tulipozaliwa mara ya pili, Mungu aliweka ndani yetu kila mtu kiasi cha imani. Alimgawia kila mtu kiasi cha imani. Anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Aha, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aha, malizia hapo, anasema mwenye kuushinda ulimwengu.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema hakuna mtu mwingine wa kuushinda ulimwengu isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sio tu kwamba Yesu ni Mwokozi, aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa sababu Mwokozi ni kuokoa, kututoa katika dhambi.
Bwana Yesu.
Lakini ili kuushinda ulimwengu inatakiwa iwe zaidi hapo. Kwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana tunajifunza kuhusu imani ya mwana wa Mungu. Hebu sema imani ya mwana wa Mungu.
Imani ya mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nani ananielewa hadi hapa?
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, kitabu kile cha Marko sura ile ya 11. Marko sura ile ya 11. Mstari wa 20 mpaka wa 22. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Bwana Yesu alituonyesha hapa. Marko 11 mstari ule wa 20 mpaka wa 22 tunasoma, inasema:
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti unamenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Yesu alipita jana yake akauona mti Alipouendea akawa anatamani kupata matunda mtini, lakini alipofika akakuta mti hauna matunda. Biblia inasema akausemea, akasema yasipatikane matunda kwako kamwe. Maana yake aliulani ule mti, na mti kazi yake ni kuzaa matunda. Aliposema yasipatikane matunda kwako, maana yake alikuwa ameuamuru ufe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wakaendelea na safari. Kesho yake wakapita njia ile ile, na mtu wa Mungu Petro akagundua jambo, akasema, Rabi, ule mti umekauka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa ni ya kushangaza kwake. Sijui alitarajia nini kichwani mwake, lakini alipouona akashangaza. Ule mti umefanyaje? Umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu kwa Yesu akamwambia, muaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema muaminini Mungu.
Muaminini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo anaambia muaminini Mungu. Ukisoma hapo pasipo ufahamu unaweza kadhani anasema muwe na imani au muaminini Mungu yupo jamani. Unafahamu wale watu kusema mimi namwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu. Kwa lakini anachoongelea hapo sio tu kuamini kwa kutambua kwamba yupo, ila muwe na imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika vizuri hapo.
Haleluya.
Kuwa na imani ya Mungu.
Kuwa na imani ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua Petro alishangaa?
Haleluya.
Haijawahi tokea mtu akauamuru mti na mti ukanyauka. Kwa Yesu anamwambia hii kibinadamu haiwezekani, ila muwe na imani ya Mungu ambaye huwa anayasema mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kwako. Anavitaja vitu navyo vitu vinatokea. Kwa anamwambia muwe na imani ya nani? Ya Mungu. Ndio muaminini nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu unaona mambo hayajakaa vizuri kwa macho tu haya ya kawaida.
Haleluya.
Ukiangalia vitu vinavyoendelea kwenye eneo lako lolote lile, unaona haijakaa vizuri. Usisikie mimi naamini Mungu atanitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hivyo, sema neno.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema neno kuhusiana na hilo jambo. Kwa sababu Yesu anawaambia, mtauambia mlima huu ng'oka, nenda ukajitose baharini, na itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni lazima useme neno.
Haleluya.
Mungu alipoona ya kwamba ulimwengu uko mtupu tena una giza, akasema na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa imani ya mwana wa Mungu mambo yote yanawezekana. Hebu sema mambo yote yanawezekana.
Mambo yote yanawezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Sema tena, hakuna lisilowezekana kwangu mimi.
Hakuna lisilowezekana kwangu mimi.
Unajua Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisema hivyo kutosha, utajikuta huwezi kusema sijui nifanye nini. Ushai kufika sehemu unasema yani hapa hata sijui nifanyeje. Ni kwa sababu neno halijaingia vizuri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirudia hii namna, mambo, sema mambo yote yanawezekana kwangu mimi.
Haleluya. Mambo yote yanawezekana kwangu mimi.
Hakuna linaloshindikana.
Hakuna linaloshindikana.
Sema tena, hakuna linaloshindikana.
Hakuna linaloshindikana.
Mambo yote yanawezekana.
Mambo yote yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema hivi?
Haleluya.
Ni kwa sababu ya imani ile ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwa sababu hapa tunachukua theory, huko tunafanya vitendo.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri ukakamata hapa.
Haleluya.
Ili ukifika kule usije ukashika kichwa, jamani, mwenyewe mimi nimechanganyikiwa. Niombee. Wewe mwenyewe huonyeshi imani. Alafu tunaanzaje kuombea?
Kwa lazima tuanze kujenga kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema yote yanawezekana kwangu.
Yote yanawezekana kwangu.
Nina imani ninaushinda ulimwengu.
Nina imani ninaushinda ulimwengu.
Sema tena, nina imani inaushinda ulimwengu na mifumo yake.
Nina imani ninaushinda ulimwengu na mifumo yake.
Mambo yote yanawezekana kwangu.
Mambo yote yanawezekana kwangu.
Hakuna changamoto kubwa kwangu.
Hakuna changamoto kubwa kwangu.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Najua anasema jaribu aliyopata nini isipokuwa lile la namna ya kibinadamu. Kwa mambo yote magumu yanayokuja ni ya namna ya kibinadamu, lakini sisi ni wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo ni mambo madogo sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Ni mambo madogo sana. Yesu akamwambia msifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Sema sifadhaiki, sinyong'onyei, sikati tamaa, sichanganyikiwi.
Haleluya. Sifadhaiki, sinyong'onyei, sikati tamaa, sichanganyikiwi.
Nina imani ya mwana wa Mungu inayoleta majawabu.
Nina imani ya mwana wa Mungu inayoleta majawabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa mambo yote yanawezekana.
Haleluya.
Unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuangalie tena kitabu cha Marko sura ile ya 4. Japo kwa saizi ukiangalia unaona kama ilikuwa ni bado kwao. Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 30 na tuanze mstari ule wa 37. Marko 4 mstari ule wa 37. Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alipokuwapo katika shelti, amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa yuko na wanafunzi wake katika boti, katika mashua, wanaelekea sehemu. Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu, upepo mkali, bahari ikafanyaje? Ikachafuka. Na hao watu ni wavuvi. Unajua wanafunzi wa Yesu wengi walikuwa wavuvi. Wakaanza kuona ya kwamba hapa tunafanyaje? Tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile wanaenda kumwamsha, anawaambia, wewe Bwana, si kitu kwamba sisi tunaangamia. Wewe unalala, hali iko hivi. Mungu, mbona umenyamaza? Baba, napitia yote haya, mbona umenyamaza? Ndio kama wanafunzi. Yesu, si kitu kwako tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Yesu akaamka. Kwani kuna shida gani? Anasema upepo, nyamaza, utulie. Biblia inasema ikatulia. Halafu hakuanza kusema jamani, umeona? Mimi ndo baba lao. Bwana Yesu asifiwe. Akawageukia akawauliza, bado mbona mnauoga? Bado hamna imani? Hebu muulize jirani yako, mbona unauoga?
Mbona unauoga?
Imani yako iko wapi? Kwa Yesu alijua hao watu walichotakiwa tu ni kutumia imani yao. Sikiliza, sio kwamba walimuelewa. Nakwambia hawa watu wakati walikuwa hawajazaliwa mara pili. Na mtu asipozaliwa mara pili hawezi kupokea mambo ya ufalme. Hawakuelewa. Mstari unaofuata ukabaki, huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo umtii. Maana hawakuelewa. Yesu aliwaambia mkiwa na imani hata nyie mnaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nina ufahamu na nimejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Nina ufahamu na nimejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema hakuna lisilowezekana kwangu.
Hakuna lisilowezekana kwangu.
Come on, sema tena hakuna lisilowezekana kwangu.
Hakuna lisilowezekana kwangu.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninayaweza mambo yote.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninayaweza mambo yote.
Sema tena ninayaweza mambo yote.
Ninayaweza mambo yote.
Ninayaweza mambo yote.
Ninayaweza mambo yote.
Ninashinda mambo yote.
Ninashinda mambo yote. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Warumi inasema hivi, anasema Mungu akiwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na utafakari tu juzi, niko chumbani kwangu najiangalia.
Hallelujah.
Mungu yuko upande wangu. Yuko wapi wa kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza akasimama mbele yangu?
Hallelujah.
Nani anaweza akanizuia? Bwana Yesu asifiwe. Na luka luka na shangilia.
Hallelujah.
Hey hey! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nani mantorabazakata. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akiwa upande wangu. Sasa sisemi tena akiwa, yuko upande wangu. Nasema Mungu yuko upande wangu.
Mungu yuko upande wangu.
Hakuna lisilowezekana kwangu.
Hakuna lisilowezekana kwangu.
Come on, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Unasikia vizuri wewe?
Hallelujah.
Mungu yuko wapi?
Upande wangu.
Sema sasa, okay, tutoke hapo. Sema Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Unajua tukisema Mungu tutafikiri yuko juu mbinguni. Huko mbali sana. Mama Paulo akasema asiseme nani atakayepanda juu mbinguni? Anasema neno lile lililo karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lile liloko kinywani mwako.
Hallelujah.
Hakuna haja ya Mungu kushuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni lile neno lililo karibu na wewe.
Hallelujah.
Neno lile la imani.
Hallelujah.
Aha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Warumi sura ile ya 10. Ndio huo mstari unapatikana. Alafu tusimame. Nataka tusome huku tukiwa tumesimama. Mantorabazakata. Warumi sura ile ya 10. Biblia inasema Warumi sura ya 10 mstari ule, tuanzie mstari ule wa 6. Warumi 10 tuanzie mstari ule wa 6. Anasema basi ile haki
Basi ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kwamba kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilio.
Kwa sababu
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Mstari ule wa 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa maanisha ya kwamba hakuna kusema okay, labda Kristo ushuke mbinguni, Baba ushuke mbinguni, utusaidie, utuonekanie.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema andiko la neno, lile neno lililo karibu na wewe. Na kitu kilicho karibu na wewe ni kinywani mwako. Anasema lililo kinywani mwako. Neno gani liko ndani yako? Neno lile la nini? La imani. Anasema lile tulihubirio. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa uliweke neno kwa wingi ndani yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisikia tu maumivu, nina uzima wa Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Ndiko liko karibu na mimi. Sio Baba, nitazame maumivu haya. Nina uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Una uhai wa Mungu.
Hallelujah.
Sema nina uhai wa Mungu ndani yangu.
Nina uhai wa Mungu ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu
Neno lililo karibu nami, na akatupa jina lipitalo majina yote. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Una namna fulani unaona iendelee, unasema katika jina la Yesu nyamaza. Oi, shida bayati.
Hallelujah. Karabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, Katika Kristo Yesu.
Pamoja naye roho. Kristo Yesu.
Maana mimi niko kwenye kiti, niko sehemu yenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na lile neno langu lina nguvu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema neno ni moto, neno ni upanga. Haleluya. Kwa ninapolisema inakuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sema imani ya mwana wa Mungu.
Hallelujah. Imani ya mwana wa Mungu.
Nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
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 Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Ninayo mamlaka.
Ninayo mamlaka.
Haleluya.
Hallelujah.
Boazi akaimba, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe
Dunia,
wewe niwakilishe mbinguni. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda ukaniketisha, ukaniketisha oh, pamoja hey, mimi nikuwakilishe mantakabayase hey,
kwanza, na wewe dunia, wewe uniwakilishe mbinguni.
ah, hey, Yesu astahili heshima.